Yesu, ndiyo maana leo tunamtukuza. Huyu Yesu leo tunamtukuza.
Makofi mazuri kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana amani mioyoni mwao? Hicho ndicho cha muhimu. Amina. Hata kama una hela, furahia kwa Yesu. Amina. Maisha ni furaha. Amina. Basi ninawashukuru kwa kuhudhuria leo. Meacha kazi zenu mkajua kwamba ibada ni ya muhimu na mkaja. Hawa ndio washirika wazuri, wanawacha kazi zao Jumapili wakahudhuria kwenye nyumba ya Bwana. Hao Mungu anawathamini sana. Hebu jipongeze, makofi mazuri sana kabisa kabisa. Yaani uwepo wako Mungu anaupenda kuwa kwenye nyumba yake. Haijalishi una madhaifu, haijalishi una madhaifu. Hapa tuko karakana. Amina. Kazi ya kanisa ni kuturekebisha madhaifu tuliyo nayo. Piga Yesu makofi mazuri sana. Amina. Na niendelee kuwakumbusha swala la wameimba waimbaji, utoaji wa zaka. Amina. Hilo mlikumbuke wote kutoa zaka. Amina. Hilo ni wewe mwenyewe na uelewa wako, hakikisha kwamba unatimiza. Amina. Mwezi wa kwanza huo umevuna maharage usile yote. Naona mmoja ameshaleta. Mlienda kwa maombi, mumrudishe zaka ya Mungu. Amina. Msile. Ukishapiga sasa ukaanza kuyaona ni mazuri. Amen. Naona njano inawakawaka hivi. Unasema waliniombea sawa, lakini kuipeleka no. Huo ni mtihani kwako. Na yanakuwa mazuri afu yana bei. Ukipima debe karibia 60, sema niipeleke kwa Mungu, Mungu samahani. Hebu mpigie makofi huyu mtu amejitahidi. Amejitahidi kabisa. Ni wachache wanajitahidi kwenye zaka, wanameza. Tunakutana mwezi wa ngapi? Nasema mchungaji niombee, niko napeleka mbegu shambani. Mzee Peter kona ya bona. Ndio ufungue watu. Huyu mtu ni mtu mzuri, anajitahidi. Amina. Kwenye sadaka wengi wanashindwa. Kwa hiyo na nyie mmeshapiga, msianze kuyaangalia, sio kweli. Tulishawaombea. Kwa hiyo mmelima, mmepata, leta fungu la 10. Ni mazuri kwa kweli. Sema amina. Hajatoa kama Kaini. Amina. Kaini alikuwa analeta aliyooza. Amen. Huyu ametoa kama Abeli. Piga Yesu makofi mazuri sana. Bwana aliyeleta Mungu anamjua, mimi simjui. Mungu ambariki sana. Amina. Toweni zaka kamili. Biblia inasema usiache kutoa zaka mwaka kwa mwaka. Kila unapopata zaka ya mazao, rejesha kabisa mapema ili mwaka unaofuata Mungu akuinue zaidi. Piga Yesu makofi mazuri sana. Amina. Amina. Wangapi wameelewa hiyo? Mahindi, manini, mota, yani leta, usitamani mwaka kesho karibu ndoto yako. Haleluya. Haleluya. Mungu amekupa kwa sababu umeombewa. Mungu amekupa kwa sababu anakupenda. Sasa timiza sheria yake, iwe ya mazao, iwe ya fedha, iwe ya biashara, lazima tutoe fungu la ngapi? La 10. Ni sheria, sio ombi, ni lazima. Amina. Wala Mungu hakubembelezi, ni lazima upime kilicho chako ubaki nacho ndani, cha Mungu kirejeshe kwa Bwana, ili hatimaye mwaka unaofuata sasa akuone wewe ni mwaminifu. Aliye mwaminifu kwa kidogo, Biblia inasema atamfanya mwaminifu kwa mambo makubwa. Piga Yesu makofi mazuri sana. Wangapi wameelewa? Nione mikono namna hii. Wale wasiotoa wanyanyue. Nyanyua mikono namna hii. Nyanyua tena, Yesu akuone kwamba wewe ni mwaminifu. Piga makofi kwa Yesu kama unanielewa. Toweni zaka kamili, sio ombi, sio kwamba tunakuomba, ni lazima. Mungu anasema toweni zaka kamili. Amina, amina. Ukila umeiba, utaona uharibifu baadaye unaanza kukupata, unaanza kusema eti wameniroga. Umejiroga mwenyewe. Tamaa mbele, mauti nyuma. Toa zaka. Hata mzee Peter akipiga asari analeta dumu la kalita ngapi, anapiga kama ni kalita 5 anakatoa. Kijana mwingine juzi amesema, bwana mimi nimeuza si vitu gani, nimetoa 15. Alitoa 20, alitoa kama 20. Maana alipata 200,000, afu 10 10 katomoa. Usikubali mume wako kutaka kutoa zaka. Usikubali mke Ubarikiwe. Niyo kanuni ya pekee. Hujatoa utanyong'onyea. Ukisema wanavile wachungaji, na wewe utakosa vyakula. Amina. Wewe toa na upate vingi vingi. Amina. Toa wewe nawa Mungu akuone unavyowajibika. Amina. Leo sasa tutaangalia somo la uzuri wa Yesu. Amina. Tutaangalia uzuri wa nani? Wa Yesu. Wangapi bado wana furaha? Amina. Kwenye zaka mlikuwa mmenuna, naona mmeanza kutabasamu. Piga Yesu makofi mazuri sana. Amen. Naomba mzee Peter kutuangazie kitabu cha Luka 6:17, tuangalie maneno ya Mungu yanasemaje juu ya uzuri wa Yesu. Watu wajifunze uzuri wa Yesu. Watu wamjue Mungu aliye hai. Leo tunaangalia uzuri wa huyu unayemwamini. Kwa nini uko hapa? Kwa nini umekuja? Umekuja kufanya nini? Umemfuata Yesu ambaye ni mzuri. Amina. Yesu wetu ni mzuri, ndio maana tunamtii kwa kila jambo. Amina.
Amen.
Hebu soma mtu wa Mungu.
Umunsi umwe
Yariko arigisha Yesu Abafarisayo n'abigisha
Abafarisayo n'abigisha ivyagezwe vyari biciyeho, bavuye mu mihana yose y'i Galilaya, y'i Yudaya, y'i Yerusalemu, kandi ubushobozi bw'Umwami Imana bwari muri we bwo gukiza ingwara.
ndiyo ivyagezwe byari biciyeho ivyagezwe, bari bavuye mu mihana yose y'i Galilaya, y'i Yudaya, y'i Yerusalemu, kandi ubushobozi bw'Umwami Imana bwari muri we bwo gukiza ingwara. Endelea.
Maze haza abagabo
Maze haraza abagabo bazanye ikimuga,
bazanye ikimuga, bagiteruye mu nderuzo, barondera ingene bacinziza
bari bagiteruye mu nderuzo, bararondera uburyo bocinziza
ngo bagishire imbere yiwe,
ngo bagisire imbere ya Yesu.
babuze aho bacinziriza
Babuze aho bacinziriza
kubw'ishengero,
kubw'ishengero,
burira hejuru
baza barurira hejuru ku nzu,
ku nzu, bagicisha mu mategura
bagicisha mu mategura
ayisakaye,
ayisakaye.
Bacururutsa
Ndiyo.
Tarudia.
Ehe.
Bacururutsa mu nderuzo
Baracururusha mu nderuzo
hagati y'abantu imbere ya Yesu.
Hagati y'abantu imbere ya Yesu.
Abonye ukwizera kwabo, aravuga ati: ewe muntu, ibyaha byawe urabihariwe.
Abonye kwizera kwabo, aravuga ewe muntu, Ibyaha byawe urabihariwe.
21.
Ndiyo.
Abanyabwenge b'ivyanditswe n'Abafarisayo batangura kwiburanya bati: uyu ninde
Abanyabwenge b'ivyanditswe n'Abafarisayo baratangura kwiburanya ati uyu ninde
arongose?
Ahaye arogota.
Ninde ashobora guharira ibyaha
Ninde ashobora guharira ibyaha Atari Imana yonyene?
atari Imana yonyene? Maze Yesu amenya ibyo biburanya,
Maze Yesu aramenya ibyo biburanya, arababaza ati
arababaza ati: mwiburanya ibiki mu mitima yanyu?
mwiburanya iki Mu mitima yanyu?
Icoroshe nikihe?
Icoroshe Ni ikihe?
Ni ukuvuga ati: urahariwe ibyaha byawe, cyangwa ni kuvuga ati: byuka ugende?
Kuvuga turahariwe ibyaha byawe, Canke kuvuga ati vyuka ugende?
Ariko kugira ngo mumenye ko Mwana w'umuntu afise ububasha mu isi bwo guharira ibyaha, abwira ico kimuga ati:
Kugira ngo mumenye umwana w'umuntu afise ububasha mu isi guharira ibyaha, arabwira icyo kimuga ati:
ndakubabariye, ibyuka, wikorere inderuzo yawe, utahe.
ndakubabariye, byuka, wikoreze inderuzo yawe, Utahe.
Aca abyuka imbere yabo, yikorera inderuzo yararyamyeko, arataha, ahimbaza Imana.
Aca aravyuka imbere yabo, arikorera inderuzo yararyamye ko, arataha, Ahimbaza Imana. Ahimbaza Imana.
Aca abyuka imbere yabo, yikorera inderuzo Yararyamyeho arataha ahimbaza Imana.
Aca avyuka imbere yabo, arikorera inderuzo Yararyamyeho arataha Ahimbaza Imana.
Bose barumigwa cyane bahimbaza Imana,
Bose barumigwa cyane barahimbaza Imana,
baterwa n'ubwoba
barategwa n'ubwoba bwinshi, ati uyu munsi Turabonye ibitangaza.
bwinshi, bati uyu munsi tubonye ibitangaza.
Piga Yesu makofi mazuri. Baba, libariki neno lako na unalosikia kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Amen.
Nitarudia kusoma kwa Kiswahili. Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, walikuwa waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupoza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari wakampitisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyo asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehe dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupoza na kuambia, ondoka ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokikalia, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Piga Yesu makofi mazuri sana. Amina. Huyu Yesu ni mzuri. Amen. Mtu ambaye hajamupata Yesu ana hasara. Mtu ambaye hamjui Mungu ana hasara kubwa sana. Lakini wale wanaowalia na Yesu, ambao wameshajua thamani ya Yesu, hao watu wana faida kubwa. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Watu ambao wametambua kwamba Yesu ni wa muhimu, watu ambao wanamjua Yesu ni wa thamani kwao, watu wanaojua Yesu kwamba ni wa thamani kwao, hao watu wana thamani kubwa mbele za Bwana. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Nataka nikueleze mchana wa leo habari za uzuri wa Yesu. Huyu Yesu ni mzuri mno. Toka Yesu anakuja duniani, wakati kikao kinafanyika mbinguni, wanamtuma malaika. Wakati Mungu ameona wanadamu wanateseka, hawana pa kukimbilia, shetani amevuruga dunia, shetani ameharibu kina mama, dunia ilikuwa imeoza, dunia ilikuwa imeharibika. Biblia inasema kikafanyika kikao mbinguni, Mungu akaitisha kikao, wakaja malaika, wakaja maserafi, wakaja makerubi, wakaja wazee 24, wakaja wenye uhai wanne, wakashuka malaika mbinguni, wakafanya kikao cha pamoja. Akauliza, ni mtume nani aende duniani akawakomboe wanadamu, kwa sababu wanateseka na magonjwa, kwa sababu wanateseka na adui. Watu wakanyamaza kimya, lakini Yesu kwa huruma, Yesu kwa huruma akainuka akasema, nitume mimi. Akasema niko tayari nikawafia wanadamu. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Sema amen, sema amen. Yesu akatokea mwanaume akasema, mimi niko tayari kwenda nikawatoe kwenye mizimu, nikawatoe kwa adui, nikawatoe kwenye masikini, nikawatoe kwenye magonjwa. Mbingu zikanyamaza kimya. Akasimama Elishadai, akasimama Nikariako. Huyu Yesu amekuwepo miaka mingi, karne na karne, hukaria huko zamani aliitwa Neno, lakini sasa anaitwa Emmanuel, manake Mungu pamoja nasi. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya! Pepea mikono namna hii, pepea mikono namna hii, pepea mikono namna hii. Haleluya, haleluya, amen. Nitume mimi niende. Yesu akasema, utaendaje? Utaendaje duniani na uwezo wako huu? Akasema, mnavyotaka nitaenda. Wakasema, tunakutuma sasa uende kule duniani, upite kwa Maria ukazaliwe kama wanadamu wengine, ili wanadamu Ingia malaika mzito anaitwa Gabriel, mwezi wa 6, akiwa ndani ya chumba chake katika ndoto, alikuwa kwenye ndoto akatokewa na malaika akiwa amesinzia kwenye ndoto. Malaika akamgusa, akashangaa, akataka kukimbia, akasema, Mariamu tulia, mbingu zimekuchagua, kuanzia sasa utakuwa wa kawaida, kuanzia sasa utaitwa mama aliyebarikiwa, utabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utazaa mtoto wa kiume ataitwa Yesu. Maria akasema, nitazaaje? Sijaolewa bado. Akasema utazaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu kitakachozaliwa ni kitakatifu. Haleluya, haleluya. Akasema nakubali, hakuna shida. Baada ya siku chache, wakati taarifa hiyo imepita, Mariamu alikuwa ameposwa na Yusufu, hajaolewa bado, ndio amelipiwa mahari tayari, anasubiri afunge harusi. Wakati bado amepewa habari na huyo malaika kwenye ndoto, akashangaa tumbo limeanza kujaa, akashangaa mtoto anaanza kucheza. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu, anasikia vichezo vichezo, akasikia kula udongo, akasikia kula mchwa mchwa. Mariamu amebeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya, sema amen. Huyu Yesu, mara yule mama akaanza kuwa na mimba. Yusufu alipomwona akasema anamwacha huyu mwanamke, kumbe ni muhuni, haja kumbe amebeba mimba wakati sijamuoa. Akadhamiria kumwacha kwa siri, akaingia ndani analia, mchumba wangu amebebeshwa mimba na wananchi. Akaanza kuwa na mawazo mawazo, akaanza kuwa na wasiwasi, akaingia ndani Yusufu kwa sababu alimpenda sana Maria, kaanza kulia, kaanza kulia. Usiku wa manane, Mungu hapendi tumie. Wakati anasononeka Yusufu akiwa ndani ya nyumba yake, Mungu akaona yule kijana anahangaika sana, hajui chochote, akatuma malaika wa ya pili kamwambie habari hizi. Akiwa ndani ya chumba, Yusufu ametulia, yuko analialia, akagusa kusema, Yusufu we, hey, nasemaje? Sema huyo mwanamke muoe, hajabeba mimba ya wananchi, ile mimba aliyonayo ameipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Acha kulialia, acha kulialia Yusufu.
Wangu mimi nifikiri kwamba ni ya wananchi.
Hapana, ile mimba imeamuliwa kutoka mbinguni. Muoe bwana, huyo ni wako tu, wala hajafanya uzinzi, atakachokizaa ni kitakatifu, na mtoto huyo mtamwita Yesu. Akasema hapo sasa nimeelewa, nitamchukua. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya. Akasema hapo nimeelewa. Biblia inasema akamtwaa Mariamu hivyo hivyo. Biblia inasema hakumjua toka amepata habari, manake hakumwingilia, hakulala naye tena, akawa naye, akawa naye, akawa naye miezi 9. Maria akazaa kwenye hori la ng'ombe mtoto wa kiume, akamwita jina lake Yesu Kristo, manake Mungu pamoja nasi. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya. Watu wakashangaa, mamajusi wakatokea, wafugaji wakaona malaika wakiwa kwenye machungo yao kule makondeni, wakaona malaika juu ya mlima anawapa habari akisema, hebu nendeni huko utamkuta mtoto mdogo amelazwa kwenye hori la ng'ombe, amevaa nguo za kitoto. Wachungaji wakaacha ng'ombe wakakimbia kwenda kuona mtoto huko. Mamajusi wanakuja, walipofika kule wakamkuta Yusufu na Maria, watu wamelazwa pale, nyota iko inang'aa juu, nyota iko inamulika. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya. Wangapi wanampenda Yesu? Nione mikono yao. Haleluya, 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 haleluya. Yesu akakua, Yesu akakua, Yesu akakua, Yesu akakua, Yesu akakua, akakua kwa hekima na maarifa. Akaenda akafika hatua, akaenda kanisani, akaanza kufundisha akiwa mtoto, hatimaye akakua, akaenda Yordani akabatizwa na Yohana Mbatizaji. Wakati Yohana anambatiza akasema, wewe mbona unanizidi uwezo na unastahili mimi unibatize mimi? Yesu akamwambia, kubali unibatize, usipokubali ni matatizo. Yohana akasema basi, akamshika akambatiza Yesu. Alipomubatiza, alipotoka kwenye maji, Biblia inasema wakasikia sauti mbinguni ikisema, huyo ndiye mwanangu mpendwa, nayefurahishwa naye, kumsikilize yeye, kumwamini yeye, kumtumaini yeye. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Wakaona ameshuka Roho kwa mfano wa hua, akashuka Roho wa Mungu kwa mfano wa njiwa, akatua kwenye bega la Yesu. Huyo ndege, watu wakashangaa pale, wakashangaa Yordani, huyu ni mtu wa namna gani? Mbona Hiyo amen ukiitamka, UTI inaanza kuondoka. Pepo halikai. Amen ina power. Amen inakamilisha kila kitu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu tayari.
Alipomaliza sasa kumaliza kubatizwa, Biblia inasema akaongozwa na Roho kwenda jangwani siku 40, hakuna kula na kunywa. Akiwa kule jangwani akatokewa na shetani kwa sura ya nyoka. Akiwa kwenye milima pale akaona bonge la nyoka kwenye mawe, likainua kichwa likasema naye. Wakati nasema naye alikuwa na njaa siku 40, ana njaa ya kutosha. Yesu hajala hajanywa ndani ya siku 40. Yesu alifunga, wewe lazima ufunge. Yesu alifunga, wewe lazima ufunge. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Akiwa kule jangwani, nyoka ikamsogelea
ikamwambia Yesu, wewe Yesu na njaa, wewe Yesu na njaa, kubali, geuza jiwe liwe mkate. Yesu akasema hapana, hatutaishi kwa mkate tu, ila kwa neno la Bwana. Hatuwezi kuishi kwa mkate tu, ila kwa neno la Bwana. Shetani akampeleka sehemu fulani,
akamwonyesha mali, akamwonyesha dhahabu, akamwonyesha madini, akamwonyesha heshima, akamwonyesha utajiri. Akasema Yesu, ukipiga magoti na kuniabudu, nitakupa utajiri wa dunia, nitakupa mali za dunia, nitakupa uwezesho wa utajiri. Yesu akamtazama, akamwambia shetani, nachotaka kufanya Yesu, nipigie magoti alafu nikupe mali zote, nikupe utajiri, nikupe magari, nikupe heshima. Yesu akasema hapana,
wa kupigiwa magoti ni mmoja tu, ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu.
Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Akasema siwezi kupiga magoti shetani, wa kumpiga magoti na kumsujudia ni Mungu aliye hai, ni Nika aliye hai, ni El Shaddai aliye hai, ni mfalme wa falme aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya. Shetani huwa anatumia pesa kushawishi watu waanguke. Shetani anatumia wanaume wenye mali kukushawishi udondoke chini. Shetani anatumia hata kwa Yesu kumjaribu. Hata wewe utajaribiwa na hela. Watakuja wanaume wenye pesa, watakwambia dada, kubali niale na wewe, nina roho 10, nina roho 5, nina roho 6, mrembo mrembo wewe, angalia burungutu. Wengine watatoa hela mbele zako, wataanza kujihesabu mbele zako, kwa sababu unajua una shida, kwa sababu unajua una njaa. Ukiziona mata inaanza kushuka shuka, wanakuambia sasa ukikubali twende Shemuresi tukupe 100,000. Wewe kataa, sema mimi nitakula za kwangu za haki. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yesu akakataa kwa pesa, akakataa. Akasema hapana, nitamsujudia Mungu peke yake. Baadaye shetani akampandisha juu ya mnara, akamwambia jitupe chini watakudaka. Yesu akamwambia acha, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi na vigelegele. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani atakumdanganya, jirushe kwenye gorofa aweze kukata miguu na kiuno. Yesu akasema hapana, usimjaribu Bwana Mungu wako. Piga Yesu makofi kama unanielewa. Piga Yesu makofi mazuri. Hayo makofi ni ya kitongoji. Piga Yesu makofi yenye afya. Chapa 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 makofi kwa Yesu. Ongeza na vigelegele. Piga Yesu makofi mazuri. Ongeza na vigelegele watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Akakataa, akasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Amen. Yesu akakua, Yesu akakua, Yesu akakua, akaanza kufanya mambo, akaenda kwa wakati ametoka kule kwenye kufunga siku 40, akapita akaingia kwenye sinagogi. Ilikuwa ni siku ya Sabato.
Akaona mwanamke aliyepinda mgongo miaka 18, alikuwa ndani ya hekalu ametulia. Mafarisayo walikuwepo, Masadukayo walikuwepo, washika dini walikuwepo, waabudu sanamu walikuwepo, watu wasiomtumikia Mungu vizuri, wameshika siku wanatenda dhambi, wamekamata Jumamosi, lakini dhambi ni nyingi. Hao hawawezi kumwona Yesu ni hai. Piga Yesu.
Miaka 18 ni mgonjwa, amepinda mgongo. Biblia inasema alikuwa amepindana, mgongo ulishaharibika tayari, ni bibi, umri wake umekwenda, anatembea na kiboyongo juu, anarundwa nyama zilishavimba. Akamwita yule mama mbele, akasema njoo mama. Yule mama kaja. Yesu akauliza Mafarisayo na Masadukayo, akasema hivi, ni vema kuponya siku ya Sabato? Mafarisayo wakainama, wakasema huyu anataka fanye nini huyu? Huyu anataka fanye nini siku ya Sabato? Anataka mponye mtu siku ya Sabato. Anataka fanye. Akauliza tena, je, ni vema kufanya mema siku ya Sabato? Wow, kaanza kurumbana, kaanza maneno maneno. Akasema mama, vipi unasemaje wewe? Unasikiza Mafarisayo miaka mingapi? Miaka 18. Miaka 18 shetani amekunyanyasa. Akasema inama, inama mama, nifanye mama. Akasema Mungu aliyenituma, huu mgongo unyoke mara moja. Haijalishi ni Sabato, haijalishi ni siku ya kuabudu. Ewe mgongo, sikia sauti ya Yehova, nyoka kwa jina la Yesu. Akakemea, alipougusa ile nundu ya mgongoni ikayeyuka yote. Piga Yesu makofi mazuri, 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 piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya. Ikapotea, ikapotea. Yule mama alikuwa ameinama, akamwambia testi. Alipotesti, hey, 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 hey. Haleluya.
Yesu ni mzuri, sio mzuri? Yule mama kajijaribisha.
Miaka 18
Anatembea na rungu, amevimba. Shetani amekaa mgongoni miaka 18. Akasikia wepesi,
akasikia kupona, akaanza kucheza na ngoma ya kia.
Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri.
Akamponya yule mama, akapona kupoza na kuharibika, akawa salama. Haleluya, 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 haleluya. Akaendelea na kazi, akaendelea na kazi. Siku moja anazunguka Yesu, akipofu mmoja alikuwa hajaona miaka mingi, hajawahi kuona, akawa anasikia habari za Yesu tu, anasikia habari za Yesu tu kwamba yupo mwanaume mmoja anaponyaga sana. Alikuwa ni kipofu, alikuwa ombaomba. Siku moja akasikia Yesu anakuja kwenye ile njia, alikuwa pale na kabakuli, amevaa na nguo chafu chafu, yuko pale. Akauliza watu, huyu anayesema ni nani?
Wakasema Yesu yuko nyuma, yuko anakuja, anapita hii barabara.
Huyu Yesu namsikia? Unajua mimi
siwezi kumuona, sina macho. Kwa hiyo atafika saa ngapi? Akamwambia utasikia kelele za watu, anatembeaga na group, utasikia.
Sema ngoja nikae hapa. Kasema wewe bakuli, bakuli wewe, tulia kwanza, masikio yangu yasipotee, ngoja nisikilize. Ghafla akasikia
mwana wa Mungu anapita, mfalme wa wafalme anapita.
Ghafla akasikia mule watu wameshakukanyaga kanyaga.
Wewe nani anapita?
Akakamata mmoja.
Nani anapita?
Yesu Mnazareti yuko anaondoka.
Yesu akaruka yule kipofu. Haijalishi watu watamzuia, haoni, bora yeye anaanguka anguka, anaita
Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu. Wakasema tulia wewe, wewe punguza kelele.
Yesu, Yesu ni rehemu. Watu
nyamaza, umepiga kelele. Tulia.
Yesu, Yesu
ni rehemu, rehemu Yesu, ni rehemu Yesu, ni rehemu.
Wanajaribu
Yesu, ile sauti kaingia. Kusema kama vile kuna mtu ananiita. Sema yeye yupo. Wale waliomkataza wakasema jipe moyo, anakuita. Jipe moyo, anakuita. Waliomkatisha tamaa, waliosema kae kimya, wakageuka kuwa faraja, wanamwambia jipe moyo, anakuita.
Ndio ananiita,
ananiita Yesu. Akaenda, akaenda, akaenda kwa Yesu, akaenda. Yesu akasema nikutendee nini?
Nataka kuona.
Nataka kuona. Yesu akasema hamna shida. Akamshika yeye. Uzuri wa Yesu hana ubaguzi. Akamshika. Tayari. Sema vipi, angalia. Vipi unaona? Naona.
Hekaluni Kapernaumu, akiwa ndani ya kanisa, alikuwa akihubiri Injili. Watu walikuwa wamejaa pale Kapernaumu. Habari zikaenea kijiji kizima. Kumbe kulikuwa na mgonjwa kwenye kile kijiji aliugua miaka mingi, alikuwa ameumwa, amepooza, mwili ni kama karatasi, alishakonda kama mwathirika wa ukimwi, amebakiza kwenye macho. Miaka mingi yuko ndani. Walipeleka hospitalini, walianzia kituo cha afya ya kupona, wakaenda zahanati ya kupona, wakaenda hospitali wa kupona, wakampeleka hospitali zote. Biblia inasema alichoshwa na mikono ya matabibu. Matabibu walimshikashika sana ili waweze kumsaidia, lakini ilishindikana. Alijaribu kwenda hospitali zote ikashindikana. Ikafika hatua wakaweka ndani, akawa ni mtu wa kulilia ndani, amepoza, hana uwezo wa kutembea, hana uwezo wa kusimama, hana uwezo, ameshaisha. Familia ikasema kaa tu, usubiri kufa, hakuna kingine. Kama ni hospitali tumekupeleka, umemaliza mashamba, umemaliza mifugo, tumemaliza pesa, kaa ndani, Mungu mwenyewe atakuja kuchukua siku ikifika. Siku moja ya ajabu wakapata habari, ndugu zangu, kwamba Yesu yuko Kapernaumu. Wakasema sasa tumupeleke yule mgonjwa. Wakambeba kwenye machela, watu wanne wanaume wakaja wakamleta kwenye sinagogi pale. Wakafika mbele ya mlango wakakuta nzengo imeshonana. Wakawaambia wananzengo, tupe kanjia tupeleke mgonjwa ameteseka. Wakasema samahani, na sisi Bwana tunamtaka Yesu, usitusumbue na mgonjwa wako, tunataka neno isipite hata point moja. Chukua, sogea huko, sogea huko. Akasema jamani, tumebeba mgonjwa aliyekwisha, mtupe nafasi tumpeleke mbele za Yesu. Wakagoma, wakaenda dirishani, wakakuta nzengo imefurika, dirisha lingine limefurika, mlango wa watumishi umefurika, kila kona imefurika. Wakawashawishi watu wawape njia, ikashindikana. Wakasema tufanyeje sasa, mgonjwa wetu anaumwa. Wakaunda wazo, lazima afike kwa Yesu, lazima muone Yesu. Wakasema hata kama mlango amegoma watu, madirisha yametukatalia, basi nenda mkachukue ngazi. Wakaenda kuleta ngazi, wakaiazima ngazi, wakaiweka kwenye jengo, wakachukua nyundo, wakasema lazima mgonjwa afike kwa Yesu. Wakapanda juu na nyundo, wakaanza kupasua mabati, lazima afike kwa Yesu, lazima mgonjwa afike kwa Yesu. Wakavunja bati, wakatoboa bati, wakaliondoa. Kulikuwa na matofali wamefunga lenta, wakasema tunapasua lenta, wakapiga wakapasua ile lenta, ile singibodi ya matofali wakaibomoa, wakatengeneza tundu kule juu. Yesu alikuwa anahubiri kama hapa anapohubiri. Yesu anasikia nyundo inatembea juu yake, ghafla akaona udongo unadondoka, anashangaa tundu tayari. Ana vipi, kuna nini? Anasema tulia Yesu, tulia, tuna kazi tunafanya hapa. Tulia, tulia Yesu, tulia. Kuna mtu ambaye amehangaika muda mrefu, lazima afike kwako. Wakati wanashangaa shangaa, wakampandisha mgonjwa aliyepoza, aliyeisha kabisa. Wakamwambia mgonjwa, jitahidi kuvumilia, tutakupitisha kwenye matofali.
Ngo muranyishe, navunjika mugongo.
Sema vunjika ili ufike kwa Yesu. Wakampindisha pindisha, kumpitisha kwenye matofali, kumpitisha kwenye tundu. Mgonjwa alilia sana kupata kanafasi ka kupenya, lakini wakamkunja kama samaki. Sema bora uvunjike mbele zake. Wakapata nafasi ya kumteremsha kwenye machela, na kanisa limejaa hivi. Waliona mzigo wa mtu unashuka mbele yao. Sema ya. Hii imani kiasi gani hii jamani? Akashuka. Yesu alipoona akasimamisha, akasema ye, sijawahi kuona imani kama hii. Mgonjwa anashuka na lebaleba, mashavu yalishaingia ndani, jicho ni kama mwenye ukimwi, miguu ni kama kamba, shingo tayari ilishaisha. Walipomshusha wanasema kule juu, Yesu,
Hey! Huyo mtu ameugua sana siku nyingi, tumezunguka hospitali imeshindikana, tumesema tumpitishe kwenye matofali, umponye ndugu yetu huyo, tumehangaika Yesu, muhurumie.
Akasema nimewakubali wewe. Walipomlaza chini, rafiki yangu pale madhabahu, ameisha. Yesu akasema aha. Kwanza akasema umesamehewa dhambi zako. Alianza na kumsamehe dhambi. Kuna magonjwa mengine unayapata kwa sababu ya dhambi. Mungu akisha kusamehe dhambi tayari na ugonjwa unaondoka. Mnanielewa? Piga Yesu makofi kama mnanielewa. Akasema umesamehewa dhambi. Watu wakashangaa, Yesu anasamehe dhambi? Akasema kweli mwana wa Adamu anayo amri juu ya kusamehe dhambi. Akasema sasa we mgonjwa nyanyuka hapo ulipo chini, nainuka. Waliona mashavu yanavimba, anaanza kunenepa, mguu kanenepa, mikono kanenepa, akanenepa, akanenepa, akainuka, akachukua godoro lake mbele ya watu akajitwisha. Piga Yesu makofi.
Chap chap. Bwana sema, nataka nipone leo, sababu kuna nguvu ya Mungu ya kuponya hapa. Ipo leo nyingi, ipo ya kutosha, ipo nguvu ya kuponya. Weka biti ya kuabudu nzuri, changamka, imani, piga magoti. Matatizo ya magonjwa, kuna uweza na nguvu hapa. Hatuongei hadithi, tunaongea kweli ya Mungu. Hapa ni uponyaji. Mungu atakuponya, utashangaa. Huenda leo ni zamu yako.
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe. Wapange watu. Wazee wa kanisa shughulika. Wana maombezi. Wana maombezi, wana maombezi. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe. Ndio.
Amen. Nyanyua mikono juu. Utahesabu mara saba, nguvu inashuka kwako kutenda kazi kabisa kabisa.
Mungu unayekutumikia.
Nyanyua, usichoke. Musa alinyanyua Waamaleki wakaanguka. Nyanyua kujisalimisha. Tutahesabu mara saba, alafu nguvu ya Mungu itashuka kwako kukukomboa. Na watumishi mtakemea kwa pamoja ili watu wabaki huru, watu wafunguliwe wote. Haya, sema moja. Hiyo sauti haitoshi. Moja. Moto uanze kutembea. Mamlaka za Mungu zianze kutembea. Moja hiyo. Mamlaka ianze kuangusha mashetani, mikosi na balaa zote zianze kuteketea. Moto wa namba moja, moto wa namba moja, moto wa namba moja uanze kufanya kazi ndani ya kanisa. Kona zote, wewe shetani, funga mlango, funga mlango, funga mlango. Wakati nguvu ya Mungu inatembea, funga mlango. Mungu anataka afanye kazi ya kuokoa watoto wake. Shetani mwizi, mjambazi, tunakupiga kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushughulikia kwa kwamba waombaji, tunakupiga kwa pamoja. Sema mbili, mbili, sema mbili.
Utaona unaanza kuwekwa huru.
Sema mbili. Yesu, moto namba mbili, moto namba mbili huo, moto wa kutosha. Nachochea moto namba mbili, moto wa damu ya Yesu Kristo, moto wa jina la Yesu Kristo, moto wa uwezo wa Bwana Yesu, moto wa Mungu aliye hai. Watu hawa ni watu wa Bwana, hawataki kuishi na mizimu, hawataki kuishi na majini, hawataki kuishi na mapepo, hawataki kuishi na shida shida. Wanabarikiwa hapa kisha uzima milele. Sema tatu.
Nyanyua juu sasa, usishushe. Nyanyua.
Tatu. Kuna nguvu itashuka isiyozuilika. Kuna power itashuka isiyozuilika. Kuna uwezo utashuka usiozuilika. Kuna moto utashuka usiozuilika. Kuna nguvu za Mungu zitashuka usiozuilika. Ili maisha yako yaweze kuendelea, ili maisha yako yaweze kupata hatua, lazima ukubali kunyenyekea, lazima uzame kwenye roho, lazima ufumbe macho mtafakari Mungu. Fumba macho Mungu anaposhuka kutenda mambo makubwa, anapokutoa kwenye magereza, anapokutoa kwenye magonjwa, anapokutoa kwenye masikini, anapokutoa kwenye kuonewa. Sema nne. Sema nne. Sema tano. Haya, mjiandae kuondoka mapepo. Wengine mtaondoka kimya kimya, wengine mtapiga kelele Mungu akipenda. Kila roho iliyojificha ndani ya watoto wa Mungu ikafunuliwa na kuungua kabisa. Sema tano. Tano.
Nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu.
Tano.
Uzuri wa Yesu utauona leo.
Tano. Sita. Sita.
Kubwa. Hebu sema saba. Haya, Yesu tembea, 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 tembea. Yesu tembea, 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 tembea. Tembea Yesu, tembea, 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 tembea. Okota, okota yule, okota yule, okota yule, beba yule. Yesu tembea, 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 tembea. Tembea, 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 tembea. Tembea Yesu, tembea, tembea, tembea. Tembea Yesu, tembea, tembea, tembea. Tembea Yesu, tembea, tembea. Tembea Yesu, tembea, tembea, tembea. Tembea Mwokozi, tembea, tembea. Yesu tembea, tembea, tembea. Yesu tembea, tembea, tembea. Tembea yule, tembea, tembea. Tembea Yesu, tembea, tembea. Kulia, piga, piga, piga. Piga ving'ang'anizi wote. Waona mizizi, uchawi na ushirikina. Wakati umefika watu kukombolewa. Wakati umefika watu kuponywa. Wakati umefika. Naona wingu la moto limetanda. Naona wingu la moto kama Musa. Naona wingu la moto kama Elia. Naona wingu la moto kama Danieli. Naona wingu la moto liko juu yenu. Watu waanze kufanya kazi. Watu wa Yesu waanze kufanya kazi. Watu wa Mungu waanze kufanya kazi. Watu wa Mungu waanze kufanya kazi. Watu wa Yesu waanze kufanya kazi. Watu wa Bwana waanze kufanya kazi. Watu wa Yesu waanze kufanya kazi. Fungua watoto wako Baba. Fungua watoto wako Baba. Fungua watoto wako Baba. Ninaamurisha kwa mamlaka niliyopewa, mamlaka amenipa Yesu Kristo, ya kukanyaga nyoka na nge, ila zote shetani. Natuma ndani ya damu ya Yesu Kristo. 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 Fungua watoto wako Bwana. Nyanyua mikono yako tena juu. Nyanyua mikono yako tena. Yale yaliyobaki tukayamalize. Tunaenda awamu ya pili. Tutapiga awamu tatu. Tabaki huru kabisa. Sema moja. Funga mlango Shemasi. Watu watulie ndani ya ibada. Watu wanaenda kufunguliwa leo. Sema moja. Sema moja. Mungu atashuka hapa. Mungu anashuka kukuokoa. Hapa hakuna maigizo. Mungu aliniita nimtumikie. Ameita wana maombezi wamtumikie. Amekuita wewe umtumikie. Shetani ndiye anayezuia, lakini kumtumikia Mungu ni lazima. Sema moja. Ee Yesu, kila kifungo kikadondoke, kila gereza likaachie, kila mamlaka ya shetani ikavunjike. Sema mbili. Sema tena mbili. Pandisha mikono yako, pandisha mikono yako. Malaika anapopita kuone. Pandisha kabisa mikono yako juu. Sema mbili. Sema tatu. Moto natuma moto, natuma moto. Mungu alitumia Paulo, Mungu alitumia Yohana, Mungu alitumia Isaya, Mungu alitumia Henoko, Mungu alitumia mitume na manabii kukomboa wanadamu walioshindikana kupitia jina la Yesu Kristo. Hebu sema tatu. Sema tatu. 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 Sema tatu. Huo moto nauzidisha mara 1000. Huo moto wa mara tatu mara 1000. Nazidisha moto mara 1000 mara 10,000. Yesu, sema tatu. Sema tatu. Sema nne. Paza sauti yako utatoka. Sema nne. Sema nne. Sema nne. Yesu. Sema nne. Unifungue leo. Hebu sema tena nne. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Sema nne. Sema tano. Sema tano. Sema tano. Wote nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu kama Musa. Nyanyua mikono juu kama Musa. Maana yake kunyanyua mikono kujisalimisha mbele za Bwana. Kunyanyua mikono maana yake huwezi wewe. Wewe huwezi lolote wewe. Wewe huwezi kujiinua wewe. Huwezi kujiokoa wewe. Inua mikono kwa Yehova. Inua mikono kwa Niko. Inua mikono kwa Elshadai. Inua mikono kwa Mungu mwenye uwezo. Sema tano. Sita. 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 Shetani jiandae, jiandae kuondoka, jiandae kuondoka. Sita. Sita, majini jiandae kuondoka, mapepo mizimu yote. Sita. Hebu sema saba.
Na maana unapofumba macho unazama zaidi. Sema mbili. Sema tatu. Sema nne. Sema tano. Sema sita. Ongeza sauti hapo, nyanyua mikono juu. Sema saba. Yesu, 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 Yesu. Yesu, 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 Yesu. Yesu, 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 Yesu.
Washa moto, washa moto, washa moto. Washa moto, washa moto, washa moto. Namba yaliyobaki, namba yaliyobaki. Namba vizuizi vyote, namba vizuizi vyote. Namba mageti ya vyuma, namba mageti ya vyuma. Namba uchawi na ushirikina wote. Haya, nguvu ya Mungu inatembea. Nguvu ya moto inatembea. Wingu la ulimwengu linatembea. Uwezo wa Mungu unatembea. Mamlaka ya Kristo inatembea. Power of Jesus inatembea.
Njoo hapo uongozi. Tumpigie Mungu kwa kazi kubwa aliyofanya hapa. Wengine wanasifu serikali inapoleta barabara, inapojenga madaraja. Sisi tunamsifu Mungu kwa operation aliyofanya hapa. Watu wapige makofi mazuri kwa ajili ya Mungu na Yesu na Roho Mtakatifu ili waendelee kutuhudumia. Haya, andaa mikono yako.
Haya, piga makofi mazuri.
Piga. Weka na vigelegele, weka na vigelegele. Amina. Mungu awabariki.